Test. Tuko fresh, tunaondoka. Eh bana, tarehe 26 kinakwenda kuwaka knockout ya mama Phase 2. Ndio habari ya mjini kwa sasa. Chochote utachozungumza utazungumza knockout ya mama Phase 2. Frank Shagembe anakwenda kukiwasha usiku huo. Kwanza tuambie, Frank, ulikuwa sehemu ya knockout ya mama Phase 2, lakini opponent ulikuwa hujamjua, lakini rasmi unakwenda kucheza na Asemale, mfupa mgumu ambao uliwashinda watu wengi huko kwako wewe. Tuambie unakwenda kucheza mchezo wa namna gani na maandalizi yakoje kwa sasa?
Mchezo nitakaoenda kucheza ni mchezo mzuri kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Muda tulikuwa nao mkubwa sana wa kutrain, kwa nimetrain vizuri kwa ajili ya kumkabili Asemele. Kwa mchezo utakaoenda kuchezwa pale ni mchezo mzuri kwa sababu nimemwangalia. Na imani Watanzania wataenda kupata burudani nzuri ya mchezo siku hiyo.
Frank, mchezo wa mwisho wa Asemale, achana na nchini Tanzania kwenye karia yake ya box, kwa maana alicheza nje ya South Africa, alicheza Australia, alipoteza. Matokeo haya kwako wewe yamekupa hamasa kiasi gani kuelekea kwenye pambano lake na uliyapokeaje?
Na ulipata nafasi ya kushuhudia pambano lake?
Mimi nimecheki ile pambano lake alopoteza huko Australia, lakini sio kwamba kwa kuwa kapoteza kule basi ndo tuseme kwamba ndo ni bondia mbaya. Yule ni bondia mzuri, kupoteza ni mistake. Lakini mimi nitampa tu heshima yake kwa sababu ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri, nitaingia na tahadhari. Sio kwamba kwa kuwa kapoteza kule basi ndo nitacheza kwa kutokuwa na tahadhari, hapana, nitamheshimu. Lakini nina imani Watanzania siku hiyo watapata burudani kwa sababu Frank, nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba Frank ni nani, Frank ana kitu gani, na pia nataka nionyeshe ukubwa wangu siku hiyo kwamba yule ni bondia ambaye ni kama bondia wengine tu, kwa sababu haiwezekani Watanzania wote yani sasa hivi asilimia nyingi Watanzania wote wanamuogopa Asemele, wanahisi bondia, yani hakuna bondia hapa kumpiga Asemele hapa Tanzania. Lakini niwatoe shaka tu Watanzania kwamba Asemele anapigika, na kwa sababu nimetrain vya kutosha na nimemwangalia kwa kutosha, kawapiga wale, lakini kasaja nipiga mimi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania wajitokeze kwa wingi tu siku hiyo kuja kutazama, kwa sababu atapata kipigo kama kawaida na ushindi utapatikana hapa Tanzania na heshima itarudi hapa Tanzania, sababu heshima yetu imeshapotea na watu wengi wameshamwamini kwamba ni bondia mkali, ni bondia ambaye anaogopeka. Lakini nimeambia niwatoe tu shaka, ngumi zinauma. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaumia. Kwa hiyo na imani siku hiyo atapata maumivu pia tu naye kama alivyowapatia maumivu wale wengine.
Pressure ipo kubwa kwako kiasi gani? Kwa sababu kila anapopita ni Asemele na Shagembe. Asemele tayari ameshajitangaza mwamba wake hapa kwako, kuclear ile yale makosa, pressure kubwa ipo kiasi gani? Kila sehemu, kila kwenye mtandao watu wengi wanajigawa, kuna wengine Frank anaweza kweli, wengine bwana anaweza kumpiga. Kwako kuna pressure kubwa kiasi gani?
Niwaambie mimi sinaga pressure. Mimi toka nimechagua mchezo wangu wa ngumi, sababu ni mchezo ambao naupenda bado nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi sinaga pressure kabisa. Kwanza nikipanda kwenye ringi pia mimi nakuwa na roho tofauti. Kwa hiyo mimi sinaga pressure ya kumuogopa bondia yoyote. Hasa kama nitamuogopa Asemele mimi na target zangu ni zipi? Sababu mimi target zangu ni kufika huko mbele. Umeona? Hasa kama nitaogopa kupigana na Asemele tu hapa pale ni sawa na nyumbani tu South Africa. Target yangu itakuwa ni nini? Kwa hiyo mimi hakuna pressure yote mimi kwangu mimi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania, hakuna ninachokiogopa, hakuna ninachokihofia kwa Asemele, sababu Asemele mimi ni daraja tu la kwangu mimi kuvuka kwenda mbali ninakotarajia.
Msemaji wenu Jimmy Mafuvu jana tulifanya naye mahojiano akasema atatoa milioni milioni kwa waandishi wote wa habari kama Asemele atampiga Frank. Kipi kile unaamini kinamwaminisha msemaji wenu Jimmy Mafuvu kwamba wewe lazima utashinda pambano?
Naamini uwezo wangu sababu anajua uwezo wangu na uonyesha kila siku mazoezini. Kwa hiyo ndio maana ana asilimia kubwa kwamba Asemele anapigika. Kwa hiyo yuko sahihi kwa sababu mimi yule pale nimetrain sana. Kwa hiyo ana uhakika kwa sababu Frank ana kitu gani na Frank anaweza kafanya nini kwa Asemele. Kwa sababu ndio maana ana uhakika waaminishia nyinyi hivyo, kwa sababu hana uwezo wa kunipiga Asemele. Kwa hiyo ndio maana akamwambia hivyo.
Jimmy, mnazungumza nini kuelekea pambano la Asemele? Of course wote wanacheza, lakini pambano lako ni kama limebeba taswira nyingine kwenye knockout ya Mama Phase 2. Wanakuambiaje mabondia wenzako kuelekea hiyo pambano lako la Asemele?
Mabondia wenzangu wanachoniambia ni kupeana tu hamasa. Unajua katika sehemu yote ya mkusanyiko wa kama sisi hapa mabondia, kwa lazima tu tunapeana hamasa. Hata mimi mwenyewe nawapa hamasa kwenye game zao, sio kwamba mimi tu, hata wenyewe, sababu mimi ni pambano kama pambano lao tu, sio kwamba labda pambano langu lina uzito sana kuliko lao, hata mapambano yao pia na uzito, kwa sababu ndio maana tunapeana hamasa kila siku. Kwa hiyo mabondia wenzangu nafurahi, wananipa support ya kuniendelea kunipa Nguvu ili siku hiyo nifanye vizuri kwenye hiyo tarehe 26 kwenye knockout ya mama season 2.
Bwana Frank, kwanza hongera kupata fight ambayo itakwenda kufungua milango yako. Tukiwa Tanga pale, Pius Mpenda alipanda ulingoni kwenye kupima uzito na kwenye fight akimtaka Asemale, lakini hafla bidivup nafasi imekudondokea wewe. Kwako unafikiri brother Pius Mpenda kujitoa kwenye hii nafasi ni sehemu yako ya kufungua dunia yako ya mchezo wa boxing duniani?
Yaani kweli, kwa sababu kama Watanzania wanavyochukulia ile pressure kwenye hii game kwamba Asemale ni bondia ambao ni hatari hapa Tanzania. Kwa mimi ndo point yangu, yani ndo nafasi yangu nzuri ya kufanya kitu kuwaonyesha Watanzania kumbe Asemale ni mtu wa kawaida na Frank ni mtu hatari sana kwa Tanzania hapa kwa sasa hivi, sababu mimi ndo nakuja sasa hivi nataka niwaaminishe Watanzania, niwaonyeshe Watanzania kwamba Frank nina balaa zito ambalo nakuja kuwaonyesha Watanzania na nakuja kurudisha heshima iliyopotea hapa Tanzania. Ndio maana nawaambia Watanzania wajitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tunakuja kumpiga South Africa na tunarejesha heshima iliyokuwa imepotea kwa wale waliokuwa wameipoteza na kuwaaminisha Watanzania kwamba yule pale ni mtu hatari, kumbe ni mtu ambaye sio hatari kihivyo.
Twaha Kiduku, Selemani Kidunda, hawa ni mabondia ambao wamemfanya Asemale nchi awe star mkubwa. Nafasi imekuja kwako, unawaahidi nini mabrother sasa, Selemani Kidunda na Twaha Kiduku, wewe mdogo wao, unawaambia nini kaka zako?
Mimi mablaza zangu nawaambia wajitokeze siku hiyo, kwa sababu nataka nije niwaonyeshe, kwa sababu wenyewe kuna mistake wale uwezo wa kumpiga walikuwa nao, sema ni mistake tu ndogo ndogo ambazo walikuwa wanazifanya, ndio maana sometime wanampa ujiko yule jamaa. Lakini mimi tu niwaambie na niwaahidi tu mablaza zangu kwamba wajitokeze siku hiyo, waje wapate mfano mzuri wa kuwapiga watu kama wale. Umeona eh?
Bana, kwa kumalizia Shagembe, Asemale, kipindi unaambiwa sasa fight ya Pius Mpenda imekuwa cancelled, inakuja kwako wewe, ni nini kilikuja akilini mwako ukizingatia Asemale alimchapa Twaha Kiduku, lakini alienda alitoa sare na Selemani Kidunda, na sare ambayo ilikuwa ina utata kwa Watanzania wengi. Ni nini kilikuja haraka haraka akilini mwako
Na nyongeza hapo, wewe ulichagua hii fight ama management yako ilikuchagua wewe ukawa huna cha kufanya?
Mimi fight nimechagua mwenyewe kwa sababu mimi muona nafasi kama hiyo, mfano kama bondia kama huyo ambao watu wanamuogopa, alafu mimi nikiangalia na uwezo wangu na target ninazotaka kufika mbali, kwa mimi ilinilazimu mimi, sababu haiwezekani Watanzania mabondia wote wa Tanzania wakawa wanamuogopa mtu kama yule. Kwa mimi nilimtaka mimi mwenyewe yule bondia kwamba nikaongea na uongozi wangu, bwana, hebu nisogezeni huyo jamaa tumpige basi heshima irejee hapa Tanzania. Na kuhusu ule Pius Mpenda mimi sijajua, lakini unajua bwana, kwenye haya maisha sometimes wanasema kuna maisha baada ya ngumi, sasa sijajua kwa upande wake huenda alichagua hivyo, maana kama ulikuwa
kwamba alimuogopa?
inawezekana hivyo, kama ulikuwa umemtaka bondia mwenyewe ukatangaza vita afu kisha ukachomoka, maana wewe ndio umemwogopa ule bondia. Kwa maana yake umechagua maisha kuliko wanasema kuna maisha baada ya ngumi, maana yake yeye ndio alikuwa amechagua huko. Lakini kama angekuwa amejemuogopa fight ingekuwepo. Lakini kwa kuwa alikuwa amemuogopa, mimi ndo nikachukua hiyo nafasi kwa kurejesha heshima kwa mimi mwenyewe, ilirejesha hiyo heshima, sababu haiwezekani mabondia wote wakubwa Tanzania hapa wanamuogopa Asemale. Kwa ndio maana nikachukua nafasi na nafasi ambayo nitawaonyesha Watanzania kwamba Frank ni nani, kama nilivyowaambia hapo awali.
Bana, hii ni knockout ya mama. Tutegemee Asemale akipigwa knockout ama atakwenda kumaliza
Hilo namwachia Mwenyezi Mungu, lakini knockout ndio maana likawepo ile jina la knockout ya mama. Kwa hiyo tutegemee knockout ya mama, sababu ndo jina ambalo limebeba taswira zima la pambano la siku hiyo.
knockout ya mama. Bana, sasa tunamuita Twaha Kiduku hapa, tunamuita Selemani Kidunda hapa, ndio unawaangalia mbele yako, waambie brothers, nini ambacho umemwandalia Asemale. Waambie sasa, unazungumza na Twaha Kiduku na Kidunda hapa.
Kwanza nimwambie brother zangu Twaha Kiduku, kama atofika basi akae kwenye runinga yake kutazama kitu ambacho nakifanya siku hiyo, ambacho wenyewe walishindwa kukifanya. Na nimwambie pia tu, na Selemani Kidunda brother zangu, heshima sana kwake. Kama atofika kwa siku hiyo naye atazame kwenye runinga kitu ambacho nakifanya ambacho wenyewe walishindwa kukifanya kwa ule Msauzi. Kwa hiyo niwaambie tu yule Msauzi tutampiga na heshima tutarejesha ambayo walikuwa wameipoteza mablaza zangu Selemani Kidunda na Twaha Kiduku.
Asante sana.
Ya, shukrani.
Njoo hapa. Jomba hiyo.